Ili kumrejeshea watoto 84 ambao alikuwa amewapa makao, malezi na msingi mwema wa maisha yao. Mmiliki wa makao ya watoto ya The Sprouting Again Children's Home, Joshua Mutuko, amesema kuwa amepokonywa watoto hao bila kuelezewa sababu yoyote, hivyo basi kumtia kiwewe, wasiwasi na huzuni kuu. Aidha, Mutuku amedokeza kwamba licha ya yeye kushinda kesi bado hajarejeshewa watoto, huku baadhi ya watoto hao wakiwa wamerudi kwenye makao yao kutoka eneo la Kiserian walimokuwa wamehamishwa.
Nimenyimwa haki miaka mingi na mimi ni Mkenya. Hakuna kitu ambacho nilifanya, sina crime hata moja, unless niambiwe kama kuchukua mtoto mwenye ana uwezo na kumpeleka shule asome kama ni crime. Maybe kama imekuwa crime katika sheria za Kenya, labda niambiwe, sababu wale watoto ambao wako mahali hapa nimewatoa kwa families ambazo hazina uwezo, nimewatoa kwa street, na wale wengine nimeletewa na polisi wa Kitengela. Si iliisha na sijarudishiwa watoto wangu. So kilio changu kikubwa, ninaomba tu wale ambao wako katika authority niweze kurudishiwa watoto wangu ndio niweze kupata amani.
Na kama tunaweza kupata Mkenya ambaye ako na moyo wa kusaidia watoto ambao wazazi hawana uwezo, watoto wengine hata hawajulikani mahali wametoka, ni kwa nini hawezi akapewa hiyo haki? Kwa hivyo tunaomba wale ambao ni wahusika waweze kuconsider kilio chake ili aweze kuendelea na maono yake, kwa sababu si biashara anafanya.
Kutoka maeneo hayo kwingineko ni kwamba washikadau katika